Ayo TV imesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Songwe, wilaya ya Momba, halmashauri ya mji wa Tunduma. Imemfuata Lawrence John Michael ambaye ameonekana kuwa na roho ya huruma. Mimi nasema roho ya kitajiri kwa mtoto maskini. Kwa kumpa yai bure dereva wa lori aliyejifanyisha ana njaa na hana hela ya kununua yai.
We dogo, we. Mambo.
Poa, shikamoo.
Marhaba, mayai shilingi ngapi?
500 500.
500 hii moja.
Eh?
500 moja.
Eh.
Angalia meko nataka mayai rafiki yangu, lakini angalia sina hela mwanangu, naomba yai moja tu.
Shilingi ngapi? Kule.
Eh. Asante sana. Hii ya mayai unauza wewe?
Eh.
Ni ya kwako?
Eh.
Ya kwako?
Eh.
Ni ya kwako mayai?
Eh.
Asante sana ndugu yangu. Ndio, usiondoke, usiondoke. Uga ni yai hili hapa mwanangu, acha nimzaadie.
Baba nenda.
Sasa shika hii hapa.
Asante.
Sawa, mimi hiyo nimekugaia tu mdogo wangu, wasikia?
Ndio.
Kwa vile umeingia yai bure, mimi nimekugaia hela hapo shilingi ngapi hiyo?
2000.
Utakunywa chai uta nini? Nigee chumvi kidogo, niekee chumvi kidogo. Chumvi niekee kidogo.
Na pilipili.
Niweke hapa kwenye mfuko. Niekee hapo tu kidogo.
Kutoka boda Tunduma mpaka kwa kina Lawrence ni dakika 45 tu. Kuelekea huko nimetumia usafiri wa bajaji, na kabla ya safari nikampitisha dereva bajaji Total Energy Tunduma. Sasa Suka, nimekusimamisha hapa Total Tunduma. Nataka nikuelekeze kuhusiana na mafuta ya Total especially yenye kiambata cha Excellium kwa dakika moja tu, alafu tuendelee na safari ya kwenda Iboya, au unasemaje?
Haina shida.
Nikampa elimu juu ya mafuta ya Total Energy yenye kiambata cha Excellium kinachosaidia kutunza ubora wa injini. Then tukaanza safari ya kwenda Iboya, nyumbani kwa kina Lawrence Michael mwenye miaka 12. Wengi wanaachiwa nyumba, magari au ofisi na wazazi wao, ila Lawrence amepokea biashara ya kuuza mayai kwa baba yake. Ameishia darasa la 4. Karibu Ayo TV Exclusive. Niko hapa kutimiza kiapo cha kuhakikisha habari popote ilipo inafuatwa. Haujambo Lawrence?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Kwa mtu ambaye ndo anakuona leo, jina lako lote unaitwa nani na una miaka mingapi?
Kwa majina naitwa Laurent John Michael.
Lawrence John Michael, una miaka mingapi?
Umri wa miaka 12.
Umri wa miaka 12. Lawrence, wewe unasoma?
Kwa sasa hivi sisomi.
Kuachia darasa la 4 sio kwa kupenda kwa Lawrence, ni baada ya ndoa ya shangazi yake kuvunjika ambaye alikuwa akimsomesha na hivyo kushindwa kuendelea kumpatia masomo. Kwa sasa hivi usomi. Kwa nini kwa sasa hivi usomi?
Nilikuwa naishi kwa shangazi. Shangazi alipoachana na mume wake, mjomba baba akaniombea uhamisho. Akanileta
Kwa hiyo nani alikuwa anakusomesha hapo zamani?
shangazi.
Okay. Kwa nini sasa hivi umehamishiwa huku, lakini kwa nini hausomi?
Ni maisha.
Maisha kitu gani kinafanya usisome?
Ela.
Hela.
Ndio.
Kwamba baba amekosa hela ya kukupeleka shule?
Ndio.
Okay. Na hapa nyumbani kwani baba anafanya kazi gani?
Ni fundi wa kushona.
Fundi wa kushona.
Ndio.
Na mama
Ana kazi.
ana kazi, ni mama wa nyumbani.
Ndio.
Na hapa nyumbani mko wangapi?
Watano.
Watano.
Ndio.
Mko watano.
Ndio.
Wewe una kaka yako au una wadogo zako?
Nina mdogo wangu mmoja
Na nani?
na dada.
Na dada. Dada anasoma?
Alihitimu darasa la 7.
Alihitimu darasa la saba. Wewe utamani kuhitimu darasa la 7 kama dada?
Natamani.
Natamani.
Ndio.
Okay. Lawrence yuko tayari kwa mtu yoyote yule ambaye ataamua kujitolea kumsomesha ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa askari. Kwa hiyo ikitokea mtu akapata nafasi akasema nataka kusomesha, mwende ukasome, Kuchukue. Uko tayari kuachana na familia yako kaenda kutafuta elimu?
Ndiyo. Ndiyo.
Okay, niende kwenye kitu ambacho kimenifanya nikutane na wewe leo. Unamtambua yule kaka pale? Unamjua?
Ndiyo.
Mlikuwaje ukamjua?
Ni mjini.
Mjini. Ni hadithi ilikuwaje mkajuana?
Ndiyo. Nilikuwa navuka barabara. Yeye alikuwa dereva lori, alikuwa amepanga foleni. Nikavuka barabara, nikataka kupita gari lake, akawa ameniita. Nikawa nimesogea, akaniambia mayai shilingi ngapi? Nikasema hivi 500 500. Akaniambia hivi naomba moja nisaidie, nikamwambia la bure, akasema eh. Akawa amenipa.
Akawa amekupa.
Nikawa nimempa.
Ukawa umempa. Kwa nini ulimpa yai bure?
Ndiyo. Aliniomba.
Wewe kila mtu akikuomba tu mayai na unauza biashara utawapa, unampaga bure? Sasa kwa nini ikawa kwa huyu?
Itakuwa tu ni Mungu.
Ni Mungu.
Ndiyo.
Na baada ya kumpa ikawaje?
Nikataka kuondoka. Akawa ameniita. Akawa amenipa kiasi cha fedha alichokuwa nacho.
Amekupa kiasi cha fedha. Alikupa shilingi ngapi?
2000.
Alikupa 2000.
Ndiyo.
Kuna muda wakati umempa, alivyokuambia nataka bure, ulikaa hivi kama unawaza. Ulikuwa unawaza nini?
Nilikuwa nawaza kama baba atakuja nifokea.
Kama baba atakuja kukufokea.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukitoka nyumbani waga baba anahesabu mayai. Au nani anahesabugi mayai?
Mama.
Mama. Nani waga anakuandalia mayai au waga unaandaa mwenyewe?
Ni mama, siku nyingine naandaa mimi.
Unaandaa wewe mwenyewe.
Ndiyo.
Okay. Na siku ile ulivyopewa ile 2000 ulienda kuifanyia nini?
Nilikula chakula cha mchana.
Ulikula chakula cha mchana yote?
Nilikula ugali 2000.
Ulikula ugali wa 2000.
Ndiyo.
Lawrence, unaonekana una heshima sana. Kwa nini?
Walinifunza.
Walikufunza?
Ndiyo.
Walikufunzaje?
Waliniambia uwe na heshima wakubwa wale wanaokuzidi. Ndiyo.
Okay. Umekubali kwamba ikitokea mtu akawa yuko tayari kwa ajili ya kukupeleka shule, uko tayari kwa ajili ya kusoma.
Ndiyo.
Wewe unatamani ukisoma, ukimaliza elimu, uje kufanya kazi gani?
Polisi.
Unatamani kuwa polisi?
Ndiyo.
Kwa nini unatamani kuwa polisi?
Kuwalinda watu. Na kulinda mali zao. Na kuwalinda watu wasipigwe pigwe ovyo.
Wasipigwe pigwe ovyo.
Ndiyo. Na kuwapeleka watuhumiwa polisi.
Watuhumiwa kuwapeleka
Wapeleke mahakamani wakapata haki zao.
Wakapata haki zao.
Ndiyo.
Andaa, sasa una akili. Okay. Mimi unauza mayai. Nani alikufundisha kuuza mayai?
Baba.
Kwani baba alikuwa anauza mayai kabla au alikuwa anafanya nini? Ilikuwaje akakufundisha?
Alikuwa anauza mayai, tulikuwa tunaenda naye mimi na baba.
Kwenda kuuza mayai.
Ndiyo.
Kwa nini baba aliacha kuuza mayai?
Alianza kushona.
Alivyoanza kushona ukabidi wewe ubaki kuuza mayai, baba aendelee kushona.
Ndiyo, nilililia kuanza kuuza mayai.
Wewe ndio ulitaka.
Ndiyo.
Okay. Kutokana na biashara anayoifanya ya kuuza mayai, nikataka kujua uwezo wake darasani ulikuwaje. Nataka nijue uwezo wako wa hesabu. Maanake kama unaweza kuuza mayai it seems unajua hesabu.
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Unajua hesabu wewe?
Ndiyo.
Darasani unapenda masomo gani na masomo gani? Ulikuwa unapenda masomo gani na masomo gani?
Kuhesabu na Kiingereza.
Na Kiingereza. Unajua Kiingereza kidogo?
Nimeshasahau.
Ushasahau.
Ndiyo.
Hesabu
Nakumbuka.
unakumbuka.
Ndiyo.
Okay. 20 toa 5
15.
15.
Ndiyo.
5 mara 2
10.
10. 50 ukatoa 5.
45.
50 ukatoa 5.
45.
Sio 50 ukatoa 5.
45.
Sio 55.
Sio.
Eh?
Sio.
Yaani una vitu 50 ukatoa 5 vinabaki vingapi?
45.
Eh?
45.
Na ukiongeza 10
55.
55.
Ndiyo.
Ukiwa na 10 ukagawanya kwa 2, una vitu 10 umewagaia watu wawili.
20.
Eh? Sio 10 mara 2, ni 10 gawanya
2.
Ngapi?
Nimesahau.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo 10 mara 2
10 mara 2 20.
20. Na ukiwa una mayai 100, si ndio?
Ndio.
Ukampa Juma mayai mawili, ukampa na Medi yai moja, unabakiwa na mayai mangapi?
97.
97. Hongera sana. Kweli nimeamini wewe una uwezo wa kujua hesabu. Na wewe unasali kanisa gani? Unaenda kanisani?
Roma. Ndio.
Kanisa gani?
Roma.
Kanisa Katoliki.
Ndio.
Manake umeonekana ndio hauna kitu, lakini roho yako ina huruma sana. Nani amekufundisha kuwa na roho ya huruma kiasi hicho?
Mama. Mama na baba.
Mama na baba.
Ndio.
Maka una roho ya huruma kumpa mtu kitu bure.
Ndio.
Wewe ushawahi kupewa kitu bure?
Hapana.
Ushaenda dukani ukaambia bana, mimi leo sina kitu, naomba unga, mama na baba wakapike uji, ukapewa bure? Eh?
Hapana.
Hapana. Wewe hiyo roho umeitoaga na uwaga unatoaga, yaani uwaga unatoaga vitu bure tu?
Hapana.
Hiyo roho unaitoa wapi?
Nataka tu ni Mungu.
Ni Mungu alikuongoza.
Ndio.
Na labda mimi nataka nifahamu ratiba yako wewe ukiamka asubuhi, ratiba yako ikoje?
Ratiba yangu siku zilizopita, ratiba yangu ilikuwa nikiamka naenda kuuza mayai. Ndio.
Unaenda kuuza mayai. Yaani ukiamka haunywi chai au hufanyi chochote, unakuuza, unachukua mayai unakuuza. Eh?
Na kunywa chai.
Unachunywa chai ndio unakuuza mayai.
Ndio.
Okay, unanawa uso au unaoga?
Nanawa.
Unanawa, unapiga na mswaki.
Ndio.
Sasa mbona uniambie? Hebu niambie ratiba yako ya asubuhi ikoje?
Naamkaga, napiga mswaki, nanawa uso, napiga mswaki. Naenda nakunywa chai, naenda kuuza mayai.
Naenda kuuza mayai.
Ndio.
Ulimpa Medi yai bure, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ishai kutokea ukampa mtu kitu bure au yai baba akakuchapa?
A. A.
Haujawahi kumpaga mtu kitu bure kabisa?
Ndio. Ndio.
Baba ishai kukuchapa?
A.
Kweli?
Ndio.
Hajawahi baba hawachapagi.
Huwaga anatuchapa.
Na mkikosea baba huwaga anawafanyaje?
Anatuelekeza.
Anawaelekeza, lakini kuwachapa hawachapagi.
Ndio. Ndio.
Okay. Hujawahi kumpa mtu mwingine yai bure kabisa ukiwa unauza mayai huko nje?
Ndio.
Na wewe huwaga kuna muda ukisikia njaa labda hujauza, unachukuaga mayai na kula?
A.
Kwa nini sasa?
Faida isipotee.
Faida isipotee ndo maana hauli.
Ndio.
Okay. Wewe kuna kwenye hii rais wa Tanzania anaitwa nani?
Mama Samia Suluhu Hassan.
Na makamu wa rais Mpango.
Mpango. Ndio.
Na waziri mkuu
Majaliwa.
Majaliwa. Okay. Wewe huwaga unaangaliaga TV au radio au umewajuaje wote hao? Rais Samia umemjulia wapi?
Kitabu.
Kwenye kitabu, umemsoma kwenye kitabu?
Ndio.
Shuleni au wapi?
Shuleni.
Shuleni.
Ndio.
Kwa hiyo nyumbani hamna hata TV, hamna hata redio ya kusikiliza.
Ndio.
Okay. Lawrence, umeniambia dada amemaliza darasa la 7. Mdogo wako mwingine ni mdogo.
Ndio.
Mama hajishughulishi na chochote, baba wewe. Kwa hiyo ni wewe na baba ndio mnafanya kazi ya kutafuta chakula kwa ajili ya familia, si ndio?
Na mama alikuwa anaenda kuuza maandazi na dada.
Kwa hiyo dada sasa hivi anafanya shughuli gani?
Anaendaga mataifani.
Mataifani ndio kufanya nini?
Anaendaga kuchambua maharage.
Kuchambua maharage.
Vibarua vya kuchambua maharage.
Akichambua maharage ndio mnafanya nini? Akichambua maharage ndio mnapata hela mnakuja kutumia nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi naye dada hajaendelea na masomo.
Ndio.
Aha. Hapa mnapoishi ni kwa nani?
Kwa watu.
Kwa watu. Kwa watu kivipi? Wamewapa tu mkae?
Tumepanga.
Mmepanga. Mna vyumba vingapi?
Chumba na sebule.
Chumba na sebule.
Ndio.
Okay, na ndio makao wote watano.
Ndio.
Kwa hata mtu mwingine ukipata nafasi akiomba labda bana nataka tuwasaidie tuwajengee, upo tayari?
Ndio.
Na Lawrence, uko tayari mtu akitokea kutaka kukuchukua ili akupeleke shule na kuondoa hapa nyumbani?
Ndio.
Okay. Hapa uko wewe, mama, baba na wadogo zako na mdogo wako na dada.
Ndio.
Mbali ya hawa ambao nimewaona hapa, labda una ndugu wengine?
Ndio.
Wako wapi?
Kijijini.
Ndugu wengine ni nani na nani na nani?
Bibi, shangazi, baba mkubwa
Okay.
na mjomba.
Watoto wao wanasoma?
Washamaliza.
Washamaliza.
Ndio.
Kwa shangazi baada ya kuachana na mume wake, yeye yuko wapi sasa hivi?
Kijijini.
Yuko kijijini. Na ndio ilikuwa sababu wewe kuacha shule?
Ndiyo. Ndio.
Okay.